Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako ameidhinisha kuvunjiliwa mbali kwa tawi la muungano huo kaunti ya Tana River ili kupisha usajili mpya wa wanachama na uchaguzi wa viongozi. Hayo yamejiri kufuatia mzozo wa muda wa uongozi katika tawi la muungano huo kaunti ya Tana River. Panyako amesema iwapo wauguzi watajisajili upya na kuwafikia idadi tosha, basi KNUN itatoa notisi ya uchaguzi wa viongozi wakati wowote.
Members wamepitisha kwa kauli moja kwamba watajiunga kwa chama, na wale members 12 ambao nilikuwa nao wamevunja hiyo ofisi ambayo ilikuwepo, kwa sababu wao ndio members peke yao ambao wana haki kisheria kufanya uamuzi katika chama. Kwa hivyo wamevunja ile ofisi ilikuweko, wanataka kusajili wa members waingie kwa chama. Wakishaingia kwa chama, tutawapa ilani ya kufanya uchaguzi, wafanye uchaguzi, wachague viongozi vyao. Maana chama haiwezi kuwa na nguvu kama haina members, na haiwezi kuwa na nguvu kama haina uongozi mwenye ni thabiti. The members have been out of the union and many things have gone wrong because they have not had somebody who is formally and legally and constitutionally recognized to represent them. Uchaguzi wao wenyewe wataamua. Hata kufikia wiki ijayo wakisema wamenipatia members 150, sitaki wote waingie kwa wakati mmoja, lakini wakiingia kwa wakati mmoja wote ni vizuri, lakini wakipita tu 50% plus 1, hiyo ni tayari watafanya uchaguzi. Kwa hivyo hata wiki ijayo kufika Ijumaa wakisema kwamba wamefikisha idadi ya watu 150 wamechangia kwa chama, mimi kazi yangu ni kutoa ilani ya election, alafu napatia National Chairman of the National Election Board ana handle kutokea hapo.
Wakati huo huo, washindani wakuu wa uongozi wa tawi la Tana River Richard Onchiri ambaye amekuwa katibu mkuu wa tawi hilo na Damon Kwara aliyekuwa katibu wa tawi hilo awali wameridhia kuvunjiliwa mbali kwa usimamizi uliopo, wote wakiwa na matumaini ya kupigiwa kura na wauguzi uchaguzi mpya utakapowadia.
Kwenda mbele tunataka mmoja wa wauguzi, kwa sababu hatuwezi pigania wauguzi kama sisi ni wachache. Ndio maana tumesema wacha tu disband. Tume request Secretary General wacha tu disband ili uongozi, kama kulikuwa na tatizo katika uchaguzi, tupate kupata uongozi ambao unadhaminiwa na kila mtu. Na sina wasiwasi wowote, hata nikitaka huo uongozi leo kama mwenye katibu, bado wa nurses watanichagua. Wakimchagua mwingine basi sina tatizo.
Hapo mbeleni tumekuwa na migogoro katika chama cha kutetea maslahi ya wauguzi, haswa yakiwa masuala ya uongozi. Na leo imethibitisha kabisa kwamba pale wauguzi walipo wamedhihirisha msimamo wao kwamba wao hakika kuna uchaguzi ambao ulisemekana kwamba ulifanyika hapa, na wao walithibitisha kwamba hawaku ku take part in that election. Tumeweka masharti yetu kwamba katibu mkuu lazima akubali kwamba kulikuwa kufanyika uchaguzi, naye amekubali, amesema amevunja ule uongozi ambao ulikuwako, na kuna masharti fulani ambayo tumempatia kwamba iwapo kwamba atatekeleza yale masharti ndani ya miezi 3, basi sisi tutaangalia kama tutarudi katika chama ama hatutarudi katika chama.
Aidha, akirejelea mgomo wa madaktari nchini, Seth Panyako ametaka serikali kusitisha mgomo huo haraka iwezekanavyo, la sivyo KNUN haitakuwa na budi kujiunga na mgomo huo, kwani anadai wauguzi pekee hawawezi kushughulikia mahitaji ya wagonjwa wenye mahitaji maalum.
Hayo maneno ambao madaktari wanasukuma ni maneno ambao sisi pia tuko nayo, lakini unajua kwamba sisi ni chama tofauti. Vile tunapofanya mambo yetu sio lazima tuende mgomo kwa sababu mwingine ameenda. Sisi lazima tuwe, unajua kwenda mgomo si kesi ya kucheza nayo. Mimi sitaki nikienda mgomo wengine hawajaenda, wengine wameenda. Na mimi nasema kwamba yale mambo ambayo madaktari wanauliza ni mambo ya haki na inatakana yatekelezwe. Mimi nataka kuomba serikali ihakikishe kwamba mgomo wa madaktari umemalizwa mara moja, na usipomalizwa mara moja itabidi hata sisi tuondoke kwa hospitali, kwa sababu sisi hatuwezi kufanya kazi bila madaktari. Hakuna vile wagonjwa wataonekana bila madaktari. Mgonjwa akionekana anataka kufanyiwa upasuaji wa dharura na daktari hayuko, huyo mgonjwa atapoteza maisha yake. Kwa hivyo ningeomba serikali ihakikishe haya mambo madaktari wanazungumza imemalizika, au ma interns wamepostiwa pamoja na wauguzi pamoja na clinical officers na madaktari na pharmacist wote waende internship.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.